Amunike, mambo vipi?
Naam, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Ngapi kwanza tuanzie hapo kabla hujazungumza mchezo wenyewe.
Kuanzia goli 2 na kuendelea.
Kwa wale watu wa kuweka GG sio over 2 over ngapi?
GG waweke kwa sababu kwa ukiangalia kwanza kwa aina ya kikosi cha Al Hilal Tripoli na uzoefu wao walionao na wachezaji waliosajili msimu huu wanaweza kupata goli la ugenini. Lakini pia nikiangalia mbinu za Fadlu Davids, kocha mpya wa Simba, na aina ya wachezaji tulionao Simba na jinsi alivyoandaa wachezaji wake kwa ajili ya mechi ya leo, ni mechi ambayo sio ya lele mama. Ni mechi ya kushinda kwa kupata alama 3 na magoli. Kwa maana yake ndani ya dakika 90 iwe imeisha. Kwa mantiki hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani. Simba tutatawala mpira kwa muda mrefu. Inawezekana tukapata kuanzia goli 1, 2 au 3 au ikawa 3-1 au 3-0. Lakini wale jamaa wanaweza kupata na wenyewe goli. Ndio kwendana na safu ya ulinzi ya Simba, kwendana na safu ya ulinzi wao pia, na wenyewe wanajua ni mashindano muhimu kwa upande wao na kwa upande wetu pia. Kwa hiyo ni mechi ya kiushindani.
Watu wanasema ni mechi ngumu na ya kiushindani. Ugumu unaletwa na nini hasa?
Kwa mara ya kwanza tulivyocheza ugenini pale Libya, ilikuwa ni mechi bora kati ya mechi zote zilizochezwa za klabu bingwa, za kufuzu hatua ya makundi pamoja na za shirikisho za kufuzu hatua ya makundi. Ndio mechi pekee ambayo CAF alisema ilikuwa ni mechi iliyojaza uwanja, mechi ambayo ilikuwa na tension kubwa kwa upande wa mashabiki ndani na nje ya uwanja. Na leo hii ndio hiyo mechi pekee iliyo bora kuliko zote zilizochezwa za kufuzu hatua ya makundi za klabu bingwa pamoja na za shirikisho. Lakini pia Simba tukiangalia kikosi chetu, wachezaji wengi ni wapya. Na tunahitaji kufuzu kama tulivyozoea kufuzu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ninavyosema mechi itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kweli. Kwa upande wetu sisi tunahitaji kushinda na wale pia wanataka kushinda. Bado mechi inahitaji kusomwa ndani ya dakika 90 za kipindi cha pili kwa maana ya upande wetu Tanzania. Ndio kwa upande wa Simba. Kwa hiyo ni ngumu kule kwao hatukushinda na huku pia kwetu tunahitaji dakika 90 zilizobaki hizi za marudiano tushinde.
Kuna mashaka na hofu kwenye eneo la ulinzi la klabu ya Simba?
Sina hofu yoyote kwa sababu mechi nyingi sana tulizocheza za kiushindani na za kirafiki tumeruhusu goli, nafikiri goli moja. Mechi dhidi ya Al Hilal. Eneo la ulinzi kidogo timu imekamilika. Naona Abdulrazak Hamza, naona Shemalone, naona Kapombe, naona Zimbwe katikati, namuona Kagoma, Deborah Fernandez namba 10, namuona Ahwa namba 11, naona Mtale au Awesu Awesu namba 7, naona mtu kama Kibu Denis au Edwin Balua namba 9, namuona Ateba au Mukwala, au mwalimu anaweza kaamua kutembea nao wote wawili leo akaenda na washambuliaji wawili. Lakini pia ni mpira ambao Simba naona tutautawala kwa pasi nyingi, ila baadaye hawa watu wa Libya watakuja kubadilika, wataanza kupiga mashuti na cross. Kwa hiyo inawezekana ikatokea. Yeah.
Sawa, ukitazama kikosi cha Simba, nini hasa kinakwenda kuibeba Simba leo hii mbele ya Al Ahly Tripoli?
Kwanza ni uongozi uko imara, pili ni wachezaji, tatu ni kocha, na nne ni hamasa ambayo wachezaji wanayo. Na imani tunashinda.
Mnashinda.
Tunashinda.
Mtani ameshinda jana. Mtani jana.
Achana na mtani, tuongelee mambo ya Simba. Wewe mambo ya mtani hapa.
Unaondoka sasa basi.
Mambo ya mtani achana, tuongelee mambo ya mtani.